Wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Shamaliwa Sekondari waahidi kufanya vizuri katika mtihani wa kidato cha nne ambao unatarajiwa kufanyika mapema tarehe 14 mwezi wa 11 2022. Akizungumza mbele ya mwenyekiti wa bodi na mgeni rasmi kwa niaba ya wanafunzi wa kidato cha nne Shamaliwa Sekondari, Lucy Mang'ombe amesema.
Tumeweza kufanya vizuri sana. Hata wale ambao walikuwa hawana matumaini lakini wana matumaini ya kufanya vizuri, hakika wamefanya mabadiliko. Ndugu mgeni rasmi, wazazi, walimu, tunasema asante kwa juhudi na mafanikio mpaka wakati huu tulipofikia, na tunaahidi tutafanya vizuri. Asante.
Na mwenyekiti wa bodi ya Shamaliwa Sekondari ndugu William Majiji naye amesema msimamo wa shule ni kushika nafasi ya mkoa na sio wilaya.
Tulitangaza kwamba namba moja kwenye jiji basi imetosha, maana tumekaa nayo muda mrefu sasa, tumeizoea sasa, hatuitaki tena. Tukasema tunatafuta nafasi mkoa.
Na mgeni rasmi katika mkutano huo Mheshimiwa Musa Ngolo, diwani wa kata ya Igoma, amezungumzia swala la utulivu na kujiamini pamoja na kumtanguliza Mungu ni jambo la muhimu sana katika mtihani huo.
Kujiamini ukiwa kwenye chumba cha mtihani is okay. Lakini hiki kipindi sasa tunapoelekea kwenye mtihani, tunapofanya maandalizi ya mwisho mwisho, leo unaweza ukaa kwenye matokeo ya juzi una division 1 ukajiamini ukarelax kabisa ukasema mimi tayari nimeshatangulia kidato cha tano. Hapana. Hemu niwaombe tusijiwekee kujiamini kwa kile ambacho tayari tumekwisha kupata, tuongeze kasi kupata kile ambacho hatujakipata, au kuhakikisha kile ambacho tumekipata kinabaki kile kile au kiongezeke zaidi. Kwa hiyo tusijiamini sana kwa kipindi hiki kilichobaki, tuendelee kutafuta na kujikumbushia kile ambacho tayari tumekwisha kusoma.
Comrade Gembe hatupoi.